Vipi mtazamaji wa Kaskazini Online TV, baada ya mazishi tumepata bahati ya kukutana na baadhi ya wasanii waliokuwepo kwenye zoezi la mwanzo mwisho wa mazishi ya kumhifadhi ndugu yetu Godzilla. Mbele yangu yuko Mnyamwezi Nay wa Mitego. Bana, inakuwaje?
Shwari, niambie.
Bana, kama kaa.
Kama dawa.
Pole sana.
Shapoa mzee.
Tuanze hapa. Bana, msiba umetokea. Kabla ya yote kwanza taarifa ya msiba uliipata ukiwa eneo gani?
Ilikuwa ni asubuhi, mimi nilikuwa nimelala. Mmoja kati ya mapiara wangu walikuja kuniambia bwana, asubuhi, so mimi huwa nalala asubuhi. Ilikuwa mida saa 2 hivi na sipendagi kuamshwa, lakini alikuja akaniamsha. Nikamwambia no, usiniamshe, hizo zitakuwa story tu za Facebook huko, siku hizi wanazusha tu chochote Facebook ili mradi tu mtu aonekane. Akaniambia ni kweli. Nikamwambia no, mimi sijawahi kusikia kama ameumwa au amefanya nini, mpata ajali. Akasema no, sio ajali. Ikabidi niamke, ikabidi ni ingie kwenye vyanzo vya habari ambavyo naviamini. Kuangalia nikakuta kweli ni taarifa ile. Nikata usingizi, sikuweza kulala tena. Nikajikuta nimeingia ganzi siku nzima. Taarifa ya msiba wake nilikuta hivyo na kiukweli kabisa nikaona tumpata pigo lingine kwenye industry yetu. Yeah.
Okay, akaona umepata pigo lingine kwenye kisima cha burudani wa mziki Bongo Flava baada tu ya kupata taarifa ya kuondoka kwa Godzilla. Sasa mimi nahisi kuna pengo kubwa sana ameliacha. Hebu tuliache hili pengo. Una kipi cha kuzungumza kwenye familia ya marehemu Godzilla?
Mimi niseme tu Mwenyezi Mungu awape nguvu. Na tuamini kwamba ni kazi ya Mungu, haina makosa. Kazi ya Mungu always hainaga makosa. Wote safari yetu ni moja, ametangulia, wengine sote tutafuata, hakuna atakayeishi milele. Hii Mwenyezi Mungu anatufundisha kwamba tujiandae anytime ina kifo huwa kinamkuta yoyote yule.
Muda wowote kifo huwa kinamkuta yoyote, na nukuu maneno kutoka kwa kaka mkubwa Nay wa Mitego. Bana, mimi nataka kujua kitu kimoja. Ni kitu gani ambacho kinasababisha wasanii wa Bongo Flava wanakosa ule umoja? Kwa sababu tulifika first day tu taarifa ya msiba nyumbani kwa kina Godzilla Salasala, lakini tulikuta baadhi ya wasanii wawili kama sio watatu. Sasa huu umoja uliendaga wapi huo?
Hatujawahi kuwa na umoja na hatuna umoja.
Kwa hiyo kila msanii mmoja anajimanage mwenyewe.
Yes. Yaani kwenda msibani, kwenda kwenye shughuli yoyote ni roho ya mtu. But umoja wa kusema tuna umoja hatuna. Hatujawahi kuwa nao na hatuna.
Okay, mimi nataka uzungumze neno sasa. Umoja una umuhimu sana. Nyinyi kama wasanii wa Bongo Flava, mnaonaje mkiwa na umoja kwenye matatizo na raha?
Wanasema samaki mkunje angali mbichi. Maybe sasa wadogo zetu na sisi ambao tutaona kuna umuhimu wa hili lianze sasa. Hii haikuwepo, haipo. Ikiendelea hivi itakuwa ni hivi hivi na tutaendelea kuwa labda ni wapuuzi pia, kila siku tukaonekana ni watu ambao hatujielewi, hatuna umoja. Linalotokea la msanii tofauti na sehemu nyingine. So tujifunze, kama kuna kaka zetu wengine ambao wanaweza kulichukua hili na kuanza kulifanyia kazi, nadhani ni muda mwafaka.
Kitu kimoja tunataka kusikia kwako, ni kitu gani ambacho utakisahau kwenye maisha yako ambacho Godzilla ashawahi kukifanya?
Vingi kama viwili vitatu hivi. Cha kwanza kabisa ni siku ambayo nimpigia simu nikamwambia, bwana, nafanya remix ya ngoma yangu ya muda wetu. Nataka uwepo moja kati ya verse ambazo nimepanga msanii wa tofauti afanye, nataka uwepo. Alinikubalia bila tatizo. Na muda huo akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko maeneo ya home. Akaniambia basi wewe ukiwa free ni check. Mimi leo niko available. Kweli ni ilifika jioni nikamcheki. Tulikesha naye mpaka saa 9 usiku, saa 10. Tulivyomaliza tukamrudisha Salasala. Kitu cha pili ambacho sitokisahau, nakumbuka marehemu alikuwa sio mtu wa kupindisha. Mimi alikuwa mshikaji wangu. Alicomment kwenye ngoma yangu ya Mikono Juu akisema mimi sijapenda kabisa huu wimbo. Kitu ambacho ile comment yake ilizua maneno mengi sana, but alikuwa ni mshikaji wangu, licha ya kucomment tulikuwa tuna chat pia. Hivi ni vitu vichache ambavyo siwezi kuvisahau.
Hivyo ni vitu vichache ambao Nay wa Mitego hawezi kuvisahau kutoka kwa Godzilla. Neno lako la mwisho la kuzungumza, bado nalenga pale pale juu ya wasanii, ni lipi ili tuweze funga hii interview?
Kitu cha mwisho, niseme rest in peace Godzilla. Jana nilienda pale msibani, nadhani Ilikuwa mida ya jioni hivi. Wasanii tujifunze tu kitu kimoja kinaitwa angalau hata kuficha makucha yetu. Tujifunze kuficha makucha yetu kwa watu ambao wanatusikia, wanatuona, ili wanapokuja kutushuhudia wasijenge hisia mbaya juu yetu. Kwa kile ambacho nimekiona jana pale msibani. Kutana na picha nzuri kwa baadhi ya upande wa wasanii wenzangu. Wakati tunashuka kwenda kumuona mama wa marehemu, tulikuta baadhi ya wazee, baadhi ya watu wakizungumza kinachoendelea pale tulipokuta wasanii hakikuwa kizuri. Kwenye mkusanyiko wa watu tujaribu kulinda, kuficha makucha yetu basi. Zile tabia zetu za ajabu ajabu tujaribu kuzificha. Hicho tu.
Yes, bado mimi naitwa Gwamorizi kutoka Kaskazini TV. Neno la mwisho la Nay linasema wasanii mfiche makucha yenu pindi mnapokuwa kwenye mikusanyiko ya misiba na si misiba. Tabia nzuri ni kitu bora sana. Endelea kutazama Kaskazini TV, tunakujali na kukuthamini.